Bwana, tuko na msemaji wa timu ya Fountain Gate K Mziwanda. Usajili wake tunaweza kusema umelipa. Amejiunga na Fountain Gate na amefanikiwa kuwa msemaji na kuvaa medali. Mambo vipi K?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Tuko vizuri?
Jana ulisema kwamba ulitupa ahadi kwamba unaenda kuwaonyesha Simba nini maana ya Fountain Gate.
Maana yake ndio hiyo. Huu ni mwanzo tu brother. Huu ni mwanzo na picha kamili litakuja kwenye ligi kuu. Yaani huu ni mwanzo tu, yani sisi tumeanza. Na huu moto utaendelea maradufu. Tuliwaambia sisi tumesajili kweli. Na hapa unavyoona usajili wetu tulioufanya ni kama dirisha tumefungua upande mmoja pa bado kuna vyuma vinatoka Kenya baba. Umemwona yule Mkenya aliocheza center wa mwisho yule aloumia alikuwa balaa. Sasa yule kuna kama watano hivi. Alafu kuna forward, kuna kiungo, kuna beki, kuna beki. Kuna watu watakufa mwaka huu.
Mchezo unaozungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, kila mtu amepambana kwa vile ambavyo anaweza na tunashukuru Mungu tumeibuka mabingwa kwa mara ya kwanza, tumetawazwa kwenye kombe hili la Mama Mkapa. Hongera kwa kila mmoja, hongera kwa timu yetu ya Fountain, imepambana sana wachezaji wetu licha ya kutokuwa na mazoezi ya muda mrefu, lakini wamepambana na mwisho wa siku tumeweza kupata ushindi. Sasa vuta picha hapo, wachezaji walikuwa wako majumbani, wamerudi baba siku hii, vuta picha, siku zote wako kambini wanafanya mazoezi. Itakuwaje? Hili inaitwa pira makao makuu kaka. Pira zabibu, pira makao makuu, hatuna baya. Tumekuja kufanya mapinduzi ya soka la wanawake Tanzania na tunaweza.
Furaha yako ipi kuona kwa mara ya kwanza unakuwa msemaji na umefanikiwa kupata medali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na furaha kubwa sana, na furaha kubwa ambayo imefika kifani. Lakini furaha hii niipeleke pia kwa wachezaji. Wamenitoa kimasomaso, wamenifanya kuwa msemaji mwenye kismati. Mimi ndo msemaji pekee mwenye kismati. Kuingia na kuingia, msemaji nimelitoa kombe. Jamani, makombe yanakuja si haya tu. Tutachukua ligi kuu msimu huu na tunataka twende kimataifa na inawezekana. Tumesajili kweli, tumewekeza kweli, tumefanya kila kitu. Wachezaji wetu wana kila hali na mali ya kuhakikisha msimu huu tunautoa ubingwa na inawezekana.
Kuna watu wanasema Simba Queen bwana, kuna baadhi ya nyota wao hawajakuwepo. Laiti kama wangekuwepo huenda wangeweza kuchukua ile kombe.
Na mimi naamini kuna nyota wetu pia hawapo. Hawapo na wao kama wanataka waje wametimia, tutakutana kwenye ligi alafu tutajua mosi ni ipi, mbili ni ipi.
Neno moja mashabiki wa Simba, neno moja na mashabiki wa Fountain.
Waje kusupport timu yao, wanakimbia, kwani wakimbie? Waje uwanjani, mashabiki wa Simba njooni uwanjani kusupport Simba Queen. Na tunawaambia kabisa dabi sasa hivi ni moja tu. Dabi ni moja tu. Fountain Gate pamoja na Simba. Hiyo ndio dabi. Kama wao watajichagulia, kama iwe dabi yetu wao na Yanga sawa, iwe dabi yetu wao na Simba sawa.
Una nini kumwambia Rehema Mohamed ambaye ameweza kufunga goli la ushindi?
Kwanza lile goli bro alifunga Cristiano Ronaldo wakati enzi za kombe la dunia. Lile kombe ile goli ndo amefunga Rehema. Hongera kwake na tunaendelea kumtia moyo, ni mchezaji mzuri, anajua na yuko vizuri. Na kila mchezaji wa Fountain yuko vizuri, naamini kabisa watafanya makubwa msimu huu. Tuna usongo.
Winnie Gerard amekuwa mchezaji bora wa mechi na amekabidhiwa zawadi. Neno lako moja kwake.
Aendelee kupambana, tunamwamini, na kikubwa ni kwamba naendelea kumtia moyo kwenye kile ambacho amekifanya leo. Ameonyesha mchezo mzuri na kila mchezaji ambaye amecheza leo ni mchezaji bora, lakini yeye amecheza vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wanasema ukitaka kuchagua kitu bora lazima uangalie kwenye kundi la watu wengi, lazima uangalie nani ni bora zaidi. So hongera kwake, congratulations. Tunamwamini, tunamkubali na tunaamini kile ambacho anakifanya. Aendelee kubaki Fountain Princess, aendelee kufanya mapinduzi ya soka la wanawake. Karibuni sana matajiri wa Dodoma, hatuna baya. Kombe linaelekea makao makuu. Wewe sehemu inaitwa makao makuu ya nchi, mipango yote inasukwa kule. Wewe unatarajia nini? Wewe unafikiri atatoka mtu? Baba, tumeamua safari hii. Kama kuna watu walikuwa wamelala waamsheni, waambieni kwamba Fountain Princess tumekuja vizuri. Sisi ni timu moja, timu pamoja, afu tunasema yes. Na leo tumeutoa ubingwa mbele ya Simba Queen. Tumekata ule utepe wa kuitwa kwamba sisi ni wateja mbele ya Simba Queen.
It's not a game. It's a